Wale walioshikilia leseni kwa muda mrefu, kama alivyoeleza mwenyekiti wa Tume ya Madini, leseni zote tutazifuta ndani ya siku 60. Na wale tunaowadai, tunadai zaidi ya bilioni 9, fedha hizo lazima tuzipate. Tutafuta leseni na mahakamani utakwenda, utatulipa kutoka mahakamani. Ni lazima tufike mahali jamani. Wako watu wanatafuta leseni. Kuna mtu mmoja amekaa mahali fulani, yeye ana maleseni nchi nzima. Mkienda kuchimba anatokea anasema hapa ni kwangu. Ulikuwa wapi miaka miwili mitatu iliyopita mpaka wakina Masanja na akina Magena wamegundua dhahabu, wewe unakuja kuwaondoa? Chaji VAT 18%, tulikuwa tunachaji 5%, tulikuwa tunachaji na mrabaha. Tumeondoa kodi peke yake zaidi ya 23%. Tunaona watu kutoka nje ya nchi, Kongo, Zambia na Msumbiji, wanaleta madini kuja kuuza hapa. Unashangaa kumwona Mtanzania na yeye anatorosha madini kupeleka mahali kwingine. Tuwakemee. Kama hatuwezi kuwakamata basi tuwaombee. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutorosha madini hakulipi tena. Mtu yeyote anayedhani anaweza kutorosha madini akabaki salama, anachoma mahindi kwa tochi, hayataiva.
Na mimi nitakuwa mkali kidogo kwa wale wachimbaji wasiozingatia sheria, taratibu na kanuni, hasa wale wanaotorosha madini kificho. Tukikukamata utafilisika, kwa sababu hatutakuwa na msamaha. Niombe tutangulize uzalendo mbele, tusimamie yote kwa ustawi na maendeleo ya Wanashinyanga na Watanzania.
Watu wamechukua leseni nyingi hawazitumii. Kwa kweli hilo halikubaliki, hilo halikubaliki kabisa. Wiki hii tulikuwa na press conference ya vyama vya habari vingi tu, tukasema kwamba hawa ambao hawatumii leseni ambazo tumewapa, tunawapa siku 60. Baada ya siku 60 hatua za kisheria zitachukuliwa, na sio hatua tu za kisheria, zile hela ambazo itakuwa zilipwe serikalini lazima zilipwe.